Usichukulie poa.
Hii ni hashtag usichukulie poa, na leo ni zamu ya pweza, lakini sio supu yake. Pweza una mikono sita na miguu miwili, wengi huita mikia, lakini ile ni mikono sita. Kichwa kikubwa, muundo wa balbu, na kuna aina zipatazo 289 za hawa pweza, na jamii maarufu zaidi ambayo inajulikana ni hawa ambao tunaona. Wanapatikana katika bahari zote kasoro bahari ya Antarctica. Wanakuwa na uzito wa kilogramu 3 hadi 10 na urefu wa sentimita 30 mpaka 91. Pweza mkubwa zaidi yupo bahari ya Pacific akiwa na uzito wa kilogramu 57 na urefu wa mita 5.5. Sawa bana, eh? Kingine ni kwamba pweza wana mioyo mitatu na kila moyo una kazi yake maalum katika mwili na haitegemeani. Moyo wa kwanza kazi yake ni kumpa blood, yani kutoa damu kwenda katika mikono mingine ili kuipa nguvu na organs nyingine. Moyo mwingine, yani hii miwili, kazi yake ni kupump damu kwenda kwenye gills, zile sehemu zinazohusika na upumuaji ili kuwezesha kwenda sawa na mazingira. Anapokuwa anaogelea, organ ya kupeleka damu kwenye mikono huwa inaacha kupiga, hivyo kuna muda unaona kama anatembea baada ya kuogelea. Pweza ana damu ya bluu, hana damu nyekundu kama walizonazo viumbe wengine. Hii ni kutokana na hemocyanin. Huu ni wingi wa kopa kwenye protein, na hii humsaidia kuishi kwenye sehemu zenye joto kali, yani hiyo damu yake ya bluu. Wanaishi kwenye maji chini ya mapango na wengine wanaishi karibu na nchi kavu. Wana uwezo wa kujibadilisha rangi wanapohisi hatari imekuwa kubwa, hivyo hubadilika na kumpoteza adui. Lakini pia huwa wanatoa dark liquid kama atahisi hatari, ambapo humsababishia predator na faster anapotea kwenye eneo la tukio. Ikitokea amekatika mikono, huwa inaota mingine na maisha yanaendelea kama kawaida, na wanakula kaa samaki na wale wengine wanakula hadi papa wadogo wadogo. Wanaishi muda mchache sana, kama miezi 6 hivi, na wale wakubwa wanaishi kama miaka 5 tu. Jike anataga mayai hadi 20,000 mpaka 35,000 na hulalia muda wote, yani muda ambapo anakuwa hatagi mayai anakuwa haendi popote. Hii ni hashtag usichukulie poa.